Mambo vipi? Na imani uko sawa, uko poa. Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, Mr. DM, Mr. Everything, mtu wako makini, karibu sana. Huu ni utaratibu ambao tumekuwa nao karibia kila siku. Tuko hapa katika darasa hili ambalo ndani yake tunajifunza mambo mengi, tunaona mambo mengi ambayo wengine waliwahi kuyaona au kuyafanya. So wakija hapa wakishare na sisi, basi na sisi tunapata darasa jingine jipya, kwa sababu vitu vingine sio mpaka vikupitie wewe ndio ujifunze. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi sana tunajifunza kutoka kwa wengine vitu ambavyo walivipitia, elimu walizo nazo na vitu vingine vya namna hiyo. Lakini yote tuko hapa kwa sababu ya Mungu ambaye ndio mkuu wa kila kitu, na tuko hapa kwa mamlaka yake, kwa sababu mwisho wa siku vipindi hivi vinakuwa vinamhusu yeye pia, vinaonyesha namna gani ambavyo anaweza kukuokoa, nguvu zake zilitumika katika kuweka watu sawa ambao mwisho wa siku tunakutana nao. Kwa hiyo karibu sana. Leo tumepata bahati, tumekutana na mdada mrembo kabisa. Mdada huyu ni lakini pia na yeye ni alipitia changamoto. Miongoni mwa vitu ambavyo alipitia ni kuwa alikuwa hajaolewa, ila alikuwa na mahusiano. Mahusiano na yule kijana ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano. Kwanza walikuwa ni ndugu. Ndugu kwa maana ya ukifuatilia katika undugu kule unakuta yule kijana huyu alikuwa anamuita mamdogo, alafu yule alikuwa unamuita nani yule?
Nilikuwa namuita mtoto wangu.
Ehe, mamdogo maana mtoto wake. Umeelewa eh? Kwa ni damu fulani, lakini baadaye sijui ilikuwaje, lakini wakajikuta wakaingia kwenye mahusiano, na baada ya kuingia kwenye mahusiano wakajikuta wamepata mtoto, wakazaa. Lakini baada ya sasa kilichotokea pale, yule kijana alifariki. Sasa alipofariki hakukuwa kwa kawaida, kuna vitu fulani vilitokea, na toka alivyofariki basi huyo mtu amekuwa akimwijia huyu mdada kila siku, kila mara amekuwa akimwijia. Hata akitaka kuingia kwenye mahusiano na mwingine anamwambia mimi nipo, nitarudi, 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 nipo, niko sehemu fulani, nitarudi, nitarudi, nitarudi. So imekuwa ni hali ambayo inamtokea mara kwa mara. Sasa kwa sababu yuko hapa, sisi tuko hapa kwa ajili ya kujifunza na kusikia vitu vingi zaidi kutoka kwake. Dada mzima, uko poa kabisa?
Mzima? Ndio.
Tumefurahi kukutana na wewe.
Nashukuru.
Sawa. Sasa nafikiri turudi nyuma kidogo.
Ndio.
Tuanzie mazingira ya nyuma, mlikuwa mnaishi vipi mpaka ambako ikawa sababu ya wewe kuja katika mazingira ambayo ukakutana na huyo kijana ambao ni nafikiri ni huko.
Mimi nilikuwa naishi na wazazi wangu wote wawili. Lakini baada hapo kuna mchingano kidogo kati ya wazazi, kwa hiyo wakawa wametengana kwa kipindi fulani.
Walipishana.
Ndio walipishana. Baada ya hapo baba akaanza kutugawa, kutupeleka kwa ndugu, ndo mimi nikawa nimekuja kukaa kwa dadangu. Nianze. Baada ya wazazi kutengana, tukawa tunaishi sisi wenyewe pamoja na babangu. Baada ya hapo babangu akawa ameshindwa kulipa kodi pale ambapo tulikuwa tunaishi, maana tulikuwa tunaishi nyumba kubwa, mama anachukua nyumba nzima.
Nani?
Mama, maana mama ndo alikuwa ni sana kabeba familia kuliko baba. Baada ya mama kuondoka, baba akashindwa kulipa kodi kwenye ile nyumba, maana tulikuwa tunachukua kama ni nyumba, tunachukua nyumba nzima.
Yuko nyumba ya kupanga.
Nyumba kupanga.
Okay.
Ina maana tulikuwa tunachukua ni kama tunakodisha nyumba nzima kabisa. Baada ya hapo baba aliposhindwa kulipa, tukawa tumepewa notice tuhame pale ambapo tulikuwa tumepanga. Basi baada ya hapo baba akawa ametafuta nyumba nyingine ya kawaida, akawa anahama. Sasa ilikuwa ni mbali na pale ambapo nilipokuwa mimi nakaa. Ilikuwa mbali shule. Na ukiangalia muda ule baba alikuwa na hela tena ya kunipa hata nauli ya kurudi shule. Kwa hiyo akaniambia wewe kaa hapa kwa jirani yetu, ukute unasoma, kwa sababu kipindi kile nilikuwa form 2. Akaniambia ukute unasoma, sisi tuende, utakapomaliza form 2 utakuja nyumbani. Nikawa nimebaki kwa jirani. Nilipobaki kwa yule jirani akawa ananinyanyasa. Akawa ananiambia kwamba muda mwingine chakula, ananiambia babako hajakutumia hela matumizi, mimi nilibaki kwa sababu ya kulala tu. Lakini kwenye upande wa chakula mimi sina uwezo wa kukulisha.
Yeah.
Baada hapo akanipa nauli, akaniambia niende nyumbani ambako nyumbani kwetu sasa, ambako babangu na ndugu zangu na dadangu alienda kuishi. Nikawa nimeenda kule, nilipoenda kule ni kukoka kuna umbali, natoka mbali kwa mguu mpaka shuleni. Baba akaangalia, ukiangalia mimi mtoto wa kike, changamoto ni nyingi. Alafu natoka nyumbani muda mwingine naamka hadi saa 9 naanza kutembea ili nifike shule.
Basi akaniambia pia akaniambia nenda kwa mama mdogo wako ambaye anakaa karibu na shule. Nikaa nimeenda karibu na nikaenda kule kwa mama mdogo wangu. Nilipoenda kwa yule mama mdogo wangu, pia yeye alikuwa na mume. Kwa hiyo akaona uzito fulani. Akaniambia mimi sina uwezo wa kuishi na wewe kwa sababu baba mdogo wako hayupo, ameshafariki. Kwa hiyo mimi uwezo wa kukusaidia kila kitu mimi sina. Na undugu nilikuwa na undugu na nyie kwa sababu ya baba mdogo wenu. Kwa hiyo sasa hivi sina undugu na nyie tena, kwa hiyo rudi nyumbani.
Okay.
Nikarudi nyumbani tena. Baada ya hapo kufika nyumbani baba nikamwambia, baba akaniambia tena, sasa utafanyaje na mbali na shule? Nikamwambia basi, nikaenda tena shuleni hivyo hivyo kwa umbali. Akaniona tena huruma. Akaniambia ngoja niongee na dada yako, uende ukakae kwa dada yako.
Yeah.
Baada ya hapo ndo akaongea na dada, dada yangu akakubali, nikaenda kukaa kwa dada yangu. Nilipofika kwa dada yangu, nikaa nakaa na dada yangu vizuri, kwa kuna ukaribu na shule, naenda shuleni vizuri.
Yeah. Yeah.
Baada hapo ni kwa dadangu ana mtoto wake mkubwa wa kiume.
Okay.
Nikaa nimeingia kwenye mahusiano na yule mtoto wa dada yangu.
Mliingiaje kwenye mahusiano?
Tuliingia kwenye mahusiano, yani tulianza kama ni mazoea sana. Anakuja chumbani kwetu anakaa, muda mwingine tunalala kitanda kimoja, tunapiga story, tukawa tumeshazoeana kama ile, yani tukawa tumechukiana mazoea tu ya kawaida. Mimi nikaa namheshimu yeye kama mtoto wangu, pia ananiheshimu kama mdogo. Lakini baada ya hapo siku yake kilichotokea, tukajikuta tumeingia kwenye mahusiano.
Ilikuwaje? Yani siku hiyo na nani alikuwa sababu? Nani aliyemshawishi mwenzie? Ulikuwa ni wewe ulimshawishi kijana au kijana alikushawishi wewe?
Siku hiyo ilianza hivi. Kulikuwa kuna mdada ambaye tulikuwa tunalala naye kwenye hicho chumba.
Yeah.
Siku hiyo hakuweza kulala kwenye hicho chumba. Basi tukawa tumebakia wenyewe.
Lakini kijana ana chumba chake kingine.
Ndio, na chumba chake.
Okay.
Kwa hiyo tulivyobaki wenyewe ndo tukawa tumekaa, akaanza kuniambia mimi waga nakupenda. Nikamwambia utanipendaje kati mimi ni mama yako? Akaniambia kwani wewe na mamangu si mna undugu ambao sio karibu? Nikamwambia ni sawa, lakini mama yako mimi ni dada yangu. Akaniambia hapana, mimi nakupenda hivyo hivyo. Mimi nikakataa. Nikamwambia hapana, mimi siwezi kufanya hivyo. Akaniambia basi usipofanya hivyo mimi najiua. Nikamwambia sasa unajua kwa sababu nimekataa au unajua kwa sababu gani? Akaniambia kwa sababu mimi nakupenda. Basi baada hapo mimi siku hiyo ikapita, sikufanya naye chochote.
Mazungumzo yalikuwa mchana usiku?
Usiku.
Usiku.
Ndio.
Usiku kabisa, ni na watu wote wamelala kwenye nyumba.
Ndio, usiku watu wamelala.
Vyumba vyenu vilikuwa karibu?
Yaani vyumba vyetu vilikuwa ni karibu, ukitoka chumba chetu kinaingia store, kikitoka store kinaingia chumba chake.
Ah, kwa ni karibu. Aha.
Baada ya hapo tukawa hatukufanya chochote siku hiyo. Ikafika kesho asubuhi nikamwambia mimi nakusema kwa mama yako. Akaniambia mama usiniseme. Nikamwambia mimi nakusema.
Mama yake ndo dada yako?
Ndio.
Okay.
Nikamwambia mimi nakusema. Akaniambia mama usiniseme. Baadaye nikawaza nikasema hivi mimi sasa hivi nishakuwa mtu mzima. Kwa hiyo nitakapoenda nianze kusema kwamba eti mtoto wake alikuwa ananitaka, kwanza atanichukuliaje?
Unawaza wewe?
Ndio, nikawa nawaza.
Okay.
Kwanza atanichukuliaje kwa sababu ataniona kwanza sina akili. Nikasema ngoja niachane naye, labda ni akili zile za kitoto tu. Baada hapo nikawa nimeachana hivyo, baadaye nikamuita muda wa jioni. Nikamwambia lakini mimi kitendo cha jana ulichokifanya mimi sikukipenda. Naomba kama ilikuwa ni shetani amekupitia, naomba iwe mwisho, na kuanzia leo usiingie tena chumbani kwetu.
Okay.
Akaniambia sawa, sitaingia tena chumbani kwenu. Basi tukawa tumeacha hivyo. Ilipofika usiku tena, akachukua daftari langu la masi. Sasa nikasema daftari langu limeenda wapi?
Alichukua mapema?
Yaani alisema alichukua kabla mimi sijajua mapema.
Okay, sawa.
Nikamuuliza yule mdada ambaye kwa tumelala naye. Nikamwambia daftari langu liko wapi? Akaniambia daftari lako atakuwa amechukua yule mtu. Kwa hiyo nikamwambia kwa hiyo ndo kachukua daftari langu. Akaniambia kwa nini kachukua daftari langu mimi sijui. Nikamfuata. Nikamwambia naomba daftari langu, akaniambia njoo uchukue chumbani kwake hapo. Baada ya kuingia chumbani kwake akafunga mlango.
Subiri kwanza. Kuna wakati ulienda kumuuliza?
Ndio, yani ilikuwa ni usiku sasa mimi ninataka kujisomea.
Kwa hiyo uliingia chumbani kwake kwenda kuuliza?
Nilikuwa nimesimama mlangoni.
Au kagonga?
Nikagonga.
Kwamba wewe fulani una daftari langu wewe.
Akafungua mlango akaniambia ndio ninalo.
Mm.
Nikamwambia naliomba njoo chukue. Muda huo kalishikilia mkononi. Nikamwambia sasa unipe na mkononi.
Mhm.
Akalitupa likarukia kama uvunguni mwa kitanda chake.
Mm.
Nikamwambia sasa mbona unafanya hivyo? Akaniambia wewe njoo chukua, tunataka daftari lako. Nikamwambia ndio.
Mm.
Sasa mimi kwa kuwa nilikuwa simuogopi, nikaenda nikafuata ile daftari. Muda huo nenda kuinama kuchukua ile daftari akafunga mlango.
Mm.
Nikamwambia kwa nini umefunga mlango? Fungua mlango.
Mm.
Mimi sifungui. Leo ukiniua wewe sawa, nikikuua mimi sawa. Nikamwambia unamaanisha nini kusema hivyo? Akasema mimi nakupenda lakini wewe usikii.
Mm.
Nikamwambia kwa hiyo? Akatoa kisu.
Hapo wazazi wamelala.
Ndiyo usiku wazazi wamelala.
Okay. Lakini ni nyumba hiyo hiyo moja.
Akatoa kisu. Nyumba hapana.
Mm.
Yaani wazazi, ile nyumba ilikuwa ambapo sisi pale tunalala ilikuwa ni nyumba kama ya wapangaji.
Okay.
Alafu wazazi walikuwa wanalala nyumba ya chini ambayo ndio nyumba kama ya mwenye nyumba, sisi tunalala kwenye ambapo sehemu ambapo kuna wapangaji alafu kuna vyumba sasa vya watoto.
Kwa ni nyumba kama hii huku na nyingine hii huku. Kwa nyinyi mlikuwa kuna hii distance hapa ipo.
Ehe. Eh.
Sawa.
Si ya nyumba ya wazazi iko chini, ya kwetu ilikuwa juu ambapo ndio ya wapangaji.
Aha. Ameshika kisu.
Ehe. Nikamwambia unataka kufanya nini? Akasema kama wewe unipendi, ngoja nijue mbele yako ili upate kesi ya mauaji. Nikamwambia sawa.
Mm.
Maana alikuwa ni mtu wa masiara sana, nikajua huyo ananitania tu.
Mm.
Akaniambia mimi najiua, afu nikishajiua upate kesi ya mauaji.
Mm.
Nikamwambia hivi utakuwa ni ujinga wako.
Mm.
Wewe utajijua mwenyewe.
Mm.
Nikaenda kufungua mlango. Sasa nilipokwenda kufungua mlango nikamwona mbona huyu mtu yuko serious. Muda huo alikuwa ameshaanza kulia.
Analia kabisa.
Ehe.
Ana umri gani yeye alikuwa kipindi hiko?
Kipindi hicho alikuwa na miaka 17.
17. Okay.
Nikasema mbona huyu mtu yuko serious sana.
Mhm.
Nikamwambia hivi hiki unachokifanya una hakika nacho?
Mm.
Akaniambia wewe nenda fungua mlango afu uende, sitakuzuia, afu baadaye utaona kitakachotokea.
Mm.
Baada hapo nikasema huyu mtu kweli atakuwa serious.
Mm.
Mimi nikamwambia sawa. Unavyotaka ndio hivyo, haina shida. Kwa hiyo ndo tukafanya mapenzi siku hiyo.
Ngoja kwanza, mbona una usirukiruke kwanza. Kwa hiyo sasa hapo baada ya kuwa amekutishia kisu kwa muda mrefu sana, na wewe ukafika wakati sasa unataka utoke.
Yaani baada ya kushika kisu akaniruhusu mimi niende.
Yeah.
Akaniambia wewe nenda. Si umeamua nife nenda. Sasa mimi nilipotaka kuondoka nilipomwangalia nikamwona yuko serious, anaweza akafanya vile, maana akili zake nilikuwa nikiziangalia anaweza kweli kufanya hivyo.
Mm.
Sasa baada hapo nikawaza nikasema huyu mtu kweli anaweza kufanya hivyo.
Mm.
Na akifanya hivyo mimi nitakuwaje?
Mm.
Au itakuwaje?
Kipindi hiko umesimama mlangoni unataka kutoka uko wapi?
Mimi nimeshikilia mlango nataka kufungua na nilikuwa nimeshafungua kabisa mlango.
Okay.
Basi baada ya hapo nikafunga ule mlango, nikarudi. Nikamwambia basi sawa, nakupenda pia.
Mhm. Hapo ulikuwa na wewe umejikuta umempenda au ulitaka kuepusha kile ambacho kingeweza kutokea?
Yaani mimi nilifanya vile ili niepushe kile ambacho kinataka kutokea, maana nilijua nitakapoenda kulala kule kwenye chumba changu, huyu anaweza kujiua kweli, niliwaza hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nikafanya hivyo ili kumridhisha.
Ulivyomjibu hivyo, yeye alifanyaje? Kisu alikitupa kule, akaanza kushangilia au ilikuwaje?
Hapana, hakutupa kisu.
Mm.
Alishikilia kisu akaniambia unanitania. Nikamwambia kweli nakupenda.
Mhm.
Akaniuliza nitaaminije kama kweli unanipenda.
Mm. Mhm.
Nikamwambia wewe unataka ufanye mapenzi na mimi? Akanijibu ndio.
Mm.
Nikamwambia sasa kama kweli ulikuwa unanipenda, kwa nini tu unanipenda ili tufanye hivyo?
Mm. Mm.
Kwani wapenzi wanaanzaga tu wanapendana afu wanafanya hivyo?
Mhm.
Akaniambia hapana, mimi ni mvulana sasa sina msichana, afu mimi nikiangalia msichana mimi sijamuona, nimekuona tu wewe.
Mm.
Nikasema kwa hiyo unataka kunifanya mimi majaribio ya kwanza? Akaniambia hapana, sio hivyo.
Mm.
Basi nikamwambia basi na mimi nakupenda pia.
Mm. Mhm.
Akaniambia kweli? Nikamwambia ndio.
Mm.
Nikachukua kile kisu nikamnyang'anya nikakiweka pembeni. Baada ya hapo ndio tukawa tumefanya sasa mapenzi.
Okay. Mm. Ah, sawa. Siku ya kwanza hiyo.
Ndio.
Ehe, tuendelee sasa hapo siku zinazofuata.
Baada ya hapo ikafika kesho yake.
Mm. Kwanza ulilala hapo hapo au ulirudi usiku usiku kwenye chumba chako?
Mimi nipo ni baada ya kulala, maana ndo alikuwa mvulana wangu wa kwanza.
Mm.
Baada hapo mimi nikashindwa kutembea.
Okay.
Nikamwambia mimi siwezi kutembea na mama yako yupo, sasa nitafanyaje?
Mm.
Kwanza kipindi hicho mama yake alikuwa hayupo, alikuwa ameenda msibani.
Okay.
Tulikuwa wenyewe.
Mm.
Akaniambia basi usijali, mimi kesho nitafanya kazi zote ambazo nitakiwa wewe kuzifanya. Nikamwambia na vipi kuhusu shule na wakati sasa hivi tunafanya mtihani? Akaniambia kuhusu mtihani usijali. Mimi nitafanya kazi zote na nitaenda kukuombea na ruhusa shuleni. Nitasema wewe ni mgonjwa. Basi tukawa tumeelewana.
Yeye anasoma shule tofauti.
Muda huo yeye alikuwa ameacha shule, alikuwa anasoma shule tofauti lakini alikuwa ameacha shule.
Okay, sawa.
Basi. Baada ya hapo ikafika kesho asubuhi. Akaamka kweli akafanya kazi zote kama alivyoniambia. Kulikuwa kuna wadogo zake. Wadogo zake wakaja kuniuliza, "Mama mdogo, mbona leo umelala tu?" Nikamwambia naumwa. Ah, eh. Sawa, babake alikuwepo.
Yeah.
Akauliza tu, mbona mama mdogo wenu leo hajaamka mpaka sasa hivi? Wakaambia amesema anaumwa. Akaja chumbani kwangu.
Yeah.
Akaniuliza, mbona leo umelala? Nikamwambia naumwa. Unaumwa nini? Nikamwambia naumwa tumbo na kichwa. Akanambia haya. Akaniambia basi huyu anayekaa hapa nyumbani ataenda kukufuatia dawa, ambaye sasa ndio huyo sasa yeye mwenyewe mhusika.
Okay, sawa sawa.
Basi baada hapo akawa ameondoka, akawa ameenda kazini, baba wa familia hiyo. Baada hapo kufanya kazi zote, akaenda shuleni akaniombea ruhusa. Aliporudi akaanza kuniambia naomba unisamehe. Mimi sikujua kumbe wewe bado hujamjua mvulana. Kumbe nimekuharibia maisha yako, samahani. Nikamwambia wewe si ndio ulitaka iwe hivyo, sawa. Akaniambia basi mimi kuanzia leo sitakusumbua tena.
Okay.
Nikamuuliza baada ya kuniibia usichana wangu ndio utanisumbua tena? Akaniambia samahani. Zile zilikuwa ni hisia tu.
Kwamba alikuwa amezidiwa.
Ndio.
Ah, okay, sawa.
Nikamwambia basi sawa, lakini mimi nakusema. Akaniambia sawa, kama utakuwa umeamua sawa. Baadaye nikawaza nikasema sasa hapa nitasemaje? Nitaulizwa kwanza. Kipindi mpaka mmefanya, alafu sasa hivi ndo unakuja kusema, mbona ukusema tangu anakusumbua? Nikawaza
Ukawa unajiuliza.
Nikasema ngoja tu niachane nalo nimwachie Mungu. Baada ya hapo tukaendelea kukaa, lakini tulikuwa hatuna mahusiano wala tulikuwa tusemeshani, yani nikawa simsemeshi, akinisemesha mimi simjibu. Baada ya hapo akaja kuniambia mimi nakupenda. Nikamwambia hivi una mapepo, si ulisema hutanisumbua tena? Akaambia hivi unafikiria mimi nikukute bado hujamjua mvulana afu nikuache? Nikamwambia kwa hiyo unatakaje? Mimi nakupenda. Nikamwambia mimi sasa sikupendi. Baada hapo tukawa tena tumeendelea kununiana, tukawa tusemeshani.
Yeah.
Hamna mtu anayemsemesha mwenzie.
Yeah.
Nikienda shule, nikiomba daftari la mvulana labda nataka kuandika notes, akiliona ananipiga.
Akiliona wapi?
Akiliona nimekuja nalo labda anaandika notes, anakuja nafunua ile daftari anaangalia jina.
Ah, nakuta ni la mvulana mwingine huko.
Ni la mvulana.
Labda ni masumbuko.
Ananipiga.
Eh.
Sasa nikamwambia hivi una shida gani? Kwani wewe ni mume wangu? Akaniambia kwa hiyo hujui. Basi nikasema sasa, nikaanza kuwaza hivi nitakuwa hivi mpaka lini? Nimwambie mama yake? Kitu kingine kinaniambia hapana, usimwambie. Basi nikawa nimeacha. Baada ya hapo akawa mwema sana kwangu. Akawa anaamka asubuhi ananipeleka shule. Nikitaka kitu ananipa. Baada hapo na mimi nikasema hivi kwa nini tu na mimi simpende huyu mtu?
Okay.
Basi na mimi ndo nikajikuta nimempenda. Basi tukaendelea sasa na mahusiano. Tukawa kama wapenzi kabisa. Basi baada ya hapo nikasema ngoja tu nimkubalie huyu mtu.
Yeah.
Basi tukaendelea kuwa na mahusiano.
Yeah.
Tukapendana sana. Baada hapo siku moja ilikuwa ni usiku, tuko ndani. Tunapiga tu stori za kawaida. Akaniuliza hivi unanipenda kweli? Nikamwambia ndio nakupenda. Akaniambia sasa mimi kuna kitu nataka tufanye. Nikamuuliza kitu gani zaidi ya tulivyovifanya, kuna kingine kipya?
Yeah.
Akaniambia mimi nataka tuweke kiapo. Nikamuuliza kiapo, tuweke kiapo.
Mfanyaje? Okay.
Nikamuuliza kiapo cha nini? Wewe si unanipenda? Nikamwambia ndio.
Yeah.
Na mimi ndo nimekuharibia maisha yako. Nikamwambia kiaje? Nimekuharibia usichana wako. Nikamwambia ndio. Si ulikuwa unapenda kuniambia unataka kuwa sister? Nikamwambia ndio. Sasa mimi nataka tuweke kiapo tuje tuoane. Mimi nikacheka. Nikamwambia wewe una kichaa. Hivi mimi ni nani yako? Akaniambia mke wangu. Nikamwambia hapana, sio hivyo. Wewe tu kuwa huru, sema tu ukweli. Akaniambia mama mdogo. Na wewe ni nani yangu? Mimi mtoto wako.
Nikamwambia sasa hizo habari za kuona zinatoka wapi?
Mhm.
Akaniambia mimi nimeamua. Mimi nimeamua, kwani wewe hujawahi kuona hivyo? Kwani wewe na mamangu mmezaliwa tumbo moja? Nikamwambia hapana. Sasa
Unaangalia. Aha.
si ni undugu tu ambali? Nikamwambia ndio.
Mm.
Sasa kama ndio hivyo, kwa nini unanikatalia?
Yeah.
Nikamwambia hapana, hata kama ni undugu ambaye, lakini mimi namuita dada.
Yeah.
Akaniambia mimi sasa nakupenda.
Mhm.
Na wewe upo tayari kuoana na mimi? Nikamwambia tutaenda kukaa wapi? Akaniambia tutatoka tutaenda mbali kuishi wenyewe.
Mm.
Nikamwambia sawa. Na mimi kipindi hicho kweli ninampenda sana.
Ah, na ulikuwa unampenda sana.
Ndio, yani kipindi hicho na mimi nilikuwa nimeshampenda sana tu.
Kiwango gani? Maana kupenda pia ina tofauti. Kiwango gani? Ulikuwa uambiliki?
Yaani nilikuwa yani maana ndio alikuwa ndo mwanaume ninayemjua.
Mm.
Sasa mimi nikajua hivi kumbe ndio hivi. Yani nikawa nampenda sana yani zaidi ya mvulana, maana nilikuwa sina mvulana tofauti na yeye.
Okay.
Basi baada ya hapo nikakubali. Nikamwambia hey, tunafanya nini? Tunaweka kiapo. Kiapo cha nini?
Mm.
Cha damu. Ndio kinakuaje?
Mm.
Yaani hicho kiapo mimi na kuchanja wewe kwenye kidole unatoka damu.
Mm.
Kitoka damu mimi nalamba.
Mhm.
Alafu nikishalamba
Mhm. Mm.
mimi nasema nini?
Yeah.
Alafu na mimi nikishatoa nikishakupa ya kwangu na mimi na wewe unasema nini?
Mm.
Nikamwambia tunasemaje? Wewe subiri mimi nianze.
Mm.
Basi akachukua akachanja yeye kwanza kidole, akanambia lamba, nikalamba.
Mm. Mm.
Baada hapo akasema kama ulivyoomba damu yangu nikae hivyo kwenye mwili wako, siku yoyote ukikutana mvulana yoyote au kuja kupenda mvulana yoyote, hata kama tukija tukaachana tukana umbali, ukija kuona mwanaume yoyote utakufa na utakuwa na raha yoyote.
Mm.
Hata kama ukinywa maji unakuwa unaniona kwenye glasi.
Okay.
Nikamwambia wewe mbona una mauzauza? Akaniambia mimi ndo nasema hivyo, yani hapa tunapoweka hivi ni Mungu ndo ameweka, yani mpaka kufa.
Mm.
Hata siku nikifa hakuna kuolewa, na hata siku ukifa mimi sitaoa.
Yeah. Okay.
Sasa kipindi kile nilikuwa na kiza kitu, nikasema huyu anavyoniambia, kwani sisi tunakufa?
Mm.
Hatutakufa hata hivyo, tutaishi tu wote.
Yeah.
Na mimi nikamwambia hivyo hivyo. Kaeni tukasema kwamba sisi kiapo chetu hata kama tukifa mmoja wetu akifa hakuna kusema mpaka eti kifo kitakapotutenganisha.
Mm.
Hapana, sisi hata kama mmoja akifa mwingine hakuna kuoa wala kuolewa. Tukakubaliana.
Mm.
Mimi kwenye akili yangu nikawaza huyu ana kitu za kitoto.
Mm.
Hata kama kwani sisi hatutakufa kwanza.
Mhm.
Basi baada ya hapo
Mhm.
nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa
Na wewe damu yake alichukua?
damu yake.
Ya kwako alikata na yeye akala. Na wewe ukala ya kwake.
Ndio.
Sawa.
Baada ya hapo tukaendelea na mahusiano.
Mm. Mhm.
Siku moja akawa anachukua, sasa alikuwa tulikuwa nimemaliza kupika, mama yake ipo ndani.
Mm. Mm.
Akasema njoeni tule.
Mm.
Nikamwambia twende tukale, akaniambia subiri kwanza. Akachukua mdenge akaweka kwenye moto ukachemka.
Mdenge. Mdenge nini?
Yule yani kile kama kisipoko cha baskeli.
Kichuma chembamba.
Ndio.
Okay.
Kilivyochemka ninaona akaanza kwenye mkono hapa anajichora, anaandika hello. Nikamwambia wewe unafanya nini? Akaniambia naandika jina lako, hata kama siku nikifa niende na jina lako.
Mm.
Akaandika jina langu.
Kweli alikuwa mapenzi ya kiwango cha juu sana.
Akamaliza tena akaweka akajichoma kwenye shingo. Sasa namuona hadi anaumia hadi anakunja. Sasa hivi unafanya nini?
Mm.
Akaniambia wewe subiria tu. Akaniambia na wewe uandike jina langu. Nikamwambia mimi siwezi kufanya upumbavu kama huo.
Okay.
Baada hapo tukaingia kula.
Kwa aliandika herufi moja au majina yote kabisa yalikamilika?
Mkononi aliandika jina lote Leila.
Jina lote lile. Lote aliandika.
Jina lote aliandika.
Na huku
Hapo aliandika tu herufi L.
L P D, herufi tu ya kwanza.
Herufi ya kwanza.
Aha.
Baada ya hapo
Mm.
tukawa tumeenda kula. Tulivyoenda kula hii herufi ya mkononi akawa anaificha.
Mm.
Hii ya shingoni sasa mtu akawa akiona hawezi kuelewa chochote.
Mm.
Siku moja kuna mdada fulani alikuwa ni jirani.
Mhm.
Akamuuliza, "Wewe mbona umeandika herufi hapo kwenye shingo ni nani?" Mimi hapo hapo nikawahi, maana tulikuwa tunapiga stori.
Mm.
Nikamwambia ameandika jina la mchumba wake anaitwa Lydia huyo.
Mm.
Akacheka akasema yeye nampenda. Kumbe unampenda huyo mdada? Akasema yeye.
Mm.
Baada hapo tukaangalia sisi ndio tunajua.
Mm.
Basi baada hapo nikamwambia hivi, unafikiri sisi tutaificha mpaka lini?
Mhm.
Akaniambia iwe siri yetu tu wawili.
Yeah.
Nikamwambia na unavyosema tuje tuoane itakuwa ni siri bado? Akasema sasa kwa tutakapofika kuoana ndio itakuwa sio siri, lakini kwa sasa hivi iwe siri ili asitokee mtu kututenganisha.
Okay.
Nikamwambia sawa.
Mm.
Pale tulipokuwa tunakaa tukawa tumehama.
Mm.
Tukahamia nyumba nyingine.
Okay.
Tulivyohamia nyumba nyingine
Mm.
ndio tukaenda sasa kuishi hapo.
Mhm.
Baada ya kuhamia nyumba nyingine, sasa mimi nikawa sijielewi, nikawa nahisi kama na mimba.
Mm. Mm.
Nikaja nikamwambia, lakini mimi nahisi kama na mimba. Yeye akawa anafanya masiara.
Mm. Mm.
Akaniambia hamna, wewe unanidanganya, huna mimba. Nikamwambia kweli mimi na mimba, mbona sijielewi?
Mhm.
Akaniambia hamna, wewe unanidanganya.
Mhm.
Basi
Mm.
baada hapo nikawa namwambia kila siku, namwambia hivyo, namwambia hivyo, namwambia mimi na mimba.
Yeah.
Akaniambia hapana, unanitania. Naambia kweli mimi na mimba. Akaniambia basi sasa kama una mimba ni vizuri, ngoja nikamwambie mama.
Okay.
Nikamwambia hivi una akili kweli?
Mhm.
Akaniambia kwa nini? Nikamwambia utakapoenda kumwambia mama yako itakuwaje?
Mm.
Si ndio nimwambie ukweli, sasa utakapoficha kwani hiyo mimba haitakuwa?
Mm.
Nikamwambia hapana, mimi bora niondoke na hii mimba kuliko kusema hiki kitu.
Mm.
Akaniambia kwa hiyo tunafanyaje? Nikamwambia mimi hata kama siku akijua kama na mimba, sitosema kama hii mimba ni yako.
Mm. Okay.
Na naomba hata kama siku wewe ukifahamu ukiona kama naulizwa wamejua kama mimi ni mjamzito, hata kama nitafanya kitu gani, naomba usije ukasema kama ujauzito ni wako.
Mm. Yeah. Okay.
Akakubali akasema sawa.
Mm.
Sasa kuna siku nilikuwa najaribu kutoa ile mimba, maana mimi nilikuwa bado ni mwanafunzi.
Okay.
Nilipokuwa najaribu kutoa ile mimba, kumbe alikuwa hapendi.
Ulikuwa unajaribu kutoa kwa njia gani?
Nilikuwa nakunywa blue, yani nauliza mtu akiniambia kuna dawa fulani ya kutoa mimba, naenda nachukua ile dawa na kunywa.
Tuelezee dawa zote ulizowahi kuambiwa na wewe ukajaribu kuzitumia. Tuelezee zote taratibu, hatua kwa hatua.
Nilikunywa
Ya kwanza ilikuwa ni ipi, ya pili ni ipi, ya tatu ni ipi?
ya kwanza nilienda kumuuliza, na kuna mdada fulani pia alikuwa anafanya kazi kwa mtu.
Mm.
Alikuwa ni rafiki yangu.
Mfanyakazi wa ndani.
Pia na yeye alikuwa ni mjamzito. Kwa hiyo yani akiwa na kitu ananiambia.
Yeah.
Sasa nikaenda kumwambia, akaniambia mimi na mimba. Nikamwambia una mimba, lakini mimi nilipotaka kumwambia mimi na mimba, nikasema ila nisimwamini mtu yoyote.
Mhm.
Mimi sikumwambia kama mimi mjamzito.
Mm.
Nikamwambia pole. Akaniambia Sasa muda huo na mimi nilikuwa kwenye harakati za kutafuta dawa kutoa mimba.
Mm.
Nikamwambia sasa unafanyaje?
Mm.
Akaniambia mimi naitoa. Nikamwambia kumbe unajua dawa za kutoa mimba? Akaniambia nyingi.
Mm.
Nikamwambia ipi? Akaniambia unachukua mwarobaini, unachemsha, baada hapo unakunywa, ukinywa mimba inatoka.
Mm. Okay.
Nikamwambia basi kama unataka kutoa mimba, kachume uchemshe afu unywe.
Mm. Mm.
Akaenda kuchuma.
Mm.
Alipochuma akachemsha. Alipochemsha kipindi anakunywa na mimi nikachukua, nikasema na mimi ngoja nijaribu kama ni chungu.
Yeah.
Mdau mimi na akili kichwani na mimi na akili yangu kichwani.
Yeah.
Nilipokunywa tukanywa wote.
Mhm.
Baada hapo nikamuuliza wewe unajisikiaje? Akaniambia sijisikii chochote.
Mm.
Nikawa nimerudi nyumbani.
Mm.
Nilipofika nyumbani nikalala. Nikasema Mungu, hii mimba sitoki. Yaani hata tumbo halikuniuma.
Mm.
Kesho tena nikarudi. Nikamwambia vipi wewe mimba yako imetoka? Akaniambia yaani hata tumbo halijaniuma. Nikamwambia sasa unafanyaje?
Mm.
Ngoja kuna mtu nimemwambia akaniambia tu ukinywa energy, maana mama mjamzito haruhusiwi kunywa energy.
Mm. Mm.
Sasa nataka kunywa energy.
Mm.
Nikamwambia unataka kunywa ngapi? Akaniambia eti huyu rafiki yangu kaniambia ukinywa energy 4 mimba inatoka.
Mhm.
Nikamwambia kanunue. Akaenda kununua. Na mimi nikamwambiaje? Ngoja na mimi nikanunue hizo energy 4 tufanye kama mashindano. Kama ukimaliza hizo 4 nakupa hela.
Energy drink. Okay.
Ina maana mimi nikawa nafanya kama tunashindana naye kunywa, lakini kumbe na mimi pia na akili yangu kichwani.
Na energy drink mara nyingi ushauri wake unaambiwa tumia 2 kwa siku.
Ndio.
Mama mjamzito haruhusiwi kutumia.
Ndio.
So wewe kuna majadiliano wakasema hii inaweza. Mwe na mashindano mlivyoendelea?
Kwa hiyo sisi tukasema kwa sababu yeye aliona kama akitumia hizo 2 haitatoka, akanunua 4.
Mm.
Na mimi nikanunua 4.